Unajua saa zingine hata hakuna haja ya kukosana. Hizi vitu ni kuelewana.
Tutaelewana bwana.
Hatuwezi elewana sababu tunaelewana aje na nyinyi
Kabisa.
Vizuri.
hamujielewi jamani.
Tunajielewa. Unajua pesa ndio muhimu. Tukishakubaliana tu hivi inakuwa sawa.
Pesa si shida, hata kuongea tuelewane, pesa utapata.
Pesa hatuwezi shindwa kutoa pesa. Tunaweza patiwa nini kitu?
Hapana.
Let us
Nini tena?
Kidogo.
Nini tena bwana?
Acha ikae.
Sawa sawa.
Sawa, sawa.
Oh, hizi ni sawa sawa.
Wacha kushikashika hizi vitu. Wacha kushikashika. Hatujui hiyo community yenu vizuri.
Sasa ndio tulikuwa tunasema, saa zingine hizi mambo ni kukubaliana.
Kukubaliana ndio poa.
Juu wasichana ni wengi sana tumechukua kwa watu, tumepea vijana wetu juu
Hata ule juzi tulisukua mmoja kwa Wahindi huku.
Na ni kitu mzuri sana.
Tumechukua kwa Wahindi. Kwanza kuna ule wa India. Tulinegotiate dowry ya Indians. Na unajua India ni msichana sasa ndiye analipa dowry. Unaona? Na hiyo culture ni poa sana. Tunafaa hata kuichukulia huku.
Tunaletewa mahali juu huyo msichana anakuja kukula kwetu.
Unaona? Hatusemi pia nyinyi mfanye hivyo. Lakini unajua baraka hukuja na njia mingi sana.
Kweli, na ni kitu mzuri sasa, lakini ile kitu imetuleta hapa unajua ni kitu ingine. Na msichana, unajua huyu msichana wetu si msichana ambaye ni msichana wa kawaida.
Ni ukweli.
Ni msichana amesomeshwa, ni msichana mweupe, ni msichana ambaye ako na values na ako na discipline, God fearing, na on top of that nitaongeza self control.
Mweupe. Self control.
Ako na mpaka passport. Kuna zile tatu alipigwa.
Yes.
Oh.
Yeah.
Yeah, na ni msichana hata wewe ukimwangalia si unaona ni macho inapendeza.
It is something you can look at.
Ni ukweli, hata wazee wamefurahia kabisa.
Yeah.
Lakini sasa unajua kuna kitu tumegundua yenye pia unajua itachangia. Hatujakataa msichana ni mweupe. Lakini msichana tumeona vizuri ako na tattoo hapa.
Na hiyo Na hiyo inakuanga ni laana kwetu.
Amechorwa tattoo. Hiyo ni laana.
Hiyo ni laana kwetu.
Hiyo sio sio tattoo.
Na unajua in fact,
Let us correct you.
Sio tattoo, it is unaona inaitwa birthmark.
Yeah.
Mtoto akizaliwa.
Hiyo sio
They need to be learned.
Kwa sababu si ukiona hapa ni simba. Si ilikuwa lion.
Yeah.
Ni simba.
Alafu imeandikwa hapo purity.
Na hii side ingine crocodile.
Yes, ni
Unataka kuniambia hiyo ni birthmark?
Hiyo crocodile ni kwa maana it was chini ya maji.
Wale wanakuanga na birthmark mbili ama?
The mother said ni chini ya maji.
Yeah, yeah. And then ako na ile spirit ya lion na the mind of a crocodile.
Yes, exactly. Yeah, exactly.
Yes.
Unajua kitu naona hiyo msichana hii crocodile. I think inamaanisha yeye ndo atakuwa mamba kwa hiyo ndoa. Na sio vizuri.
Hata
Mwanaume ndiye anafaa kuwa the father, the lion.
well, yeah.
Lakini sasa
So hiyo tattoo mwanaume ndiye anafaa kuwa ameichora hapa.
Kwanza sikiza kwanza. Sikiza kwanza.
Ikiwa birthmark. Unajua wanasema ni birthmark.
Sikiza we, sikiza kwanza.
nasikia.
Pande hii ni simba, pande hii ni crocodile. Hiyo inaweza maanisha tunanunua paki. Ikuje ikule kijana yetu.
No, unajua.
Hiyo ni kama kununua national park. Tunaoa, tunachukua msichana tukuje kuona wanyama.
But unajua ukiangalia pia the lion, mi nikiangalia in deeper meaning, naona spirit ya courageous, naona brave, naona kitu fearless, na mtu ambaye ako ready kutackle maisha ile vile ambavyo inakuja.
By the look of you guys tunaona yes, huyo kijana wetu by the look hiyo
Unajua angekuwa na tattoo hata ya mwiko.
Sikiza kwanza.
kijana wenu ni kama sisi ndo tuna nini.
Hiyo mnasema fearless.
Hiyo kwanza bibi anafaa kuwa anafear bwana yake. Sasa atakuwa aje fearless?
Lakini sasa kama nyinyi ni masikini.
Haufai kuogopa bwana yako.
Eh?
Na ukiangalia, unajua
Oh, let me correct you.
Yeah.
angekuwa na tattoo hata ya mwiko hapa, tungejua huyu anaenda kitchen kupika.
Eh, tunajua anaenda kitchen huko kupika.
Lakini sasa simba na crocodile.
Eh. Eh.
Lakini wali naona hatuwezi kosana juu ya mambo kama haya.
Something wrong with this guy.
So hapo tutapunguza tu dowry na 50,000.
So no, mtapunguza manake pia sisi hatukupunguziwa school fees ama in fact hata mnafaa muongeze ya kuchorwa.
Exactly. Unajua ilivyocost kutengeneza hiyo kitu, yeah, it's the rules.
Na nataka mjue ni msichana.
Unajua ni sad sana wazee wa saa hii wana support hiyo mambo ya tattoo.
No, we are acha tusiseme ni tattoo.
Hiyo amechora tattoo hapa, tattoo hapa, nakaa kama
Tumesema ni birthmark.
It is a birthmark.
matatu ya huko inaitwa aje Rongai.
You guys, you have a very short memory. They have a very short memory.
Tulisema ni birthmark.
Tulisema ni birthmark. Yeah.
Na sasa nataka hata ile bei nitawapia, nataka mkumbuke kwanza, don't see it as if it is exaggerated.
Exactly.
It is a reasonable amount.
We have discussed sana.
Manake ni kitu tumediscuss, ni kitu nimekaa chini na ma uncles na yeah, and a lot of research has been taken.
And a lot of research. Yeah.
Na ile kitu mi naweza kuambia, huyu msichana amesoma nursery, ameenda playgroup, akatoka hapo akaingia primary school. Primary school tulikuwa tunalipa school fees zote ambazo nimetaja, school fees inatumika, chakula inatumika.
Yeah. It's something else. Amefanya mpaka computer.
Akaenda high school. After high school tukalipia yeye computer na tukalipia yeye driving. After hiyo ndio tukafanya akaenda college. College akafanya nursing and hospitality
Yes. Alikuwa anafanya course mbili at the same time.
combined with IT and ile ingine na pia saa hii anasoma Chinese.
English. Ilikuwa English. Oh, yeah, oh, nice. Yeah.
So hiyo yote tukiweka consideration, tulikuwa tumeona itakuja kitu kama 7.8.
Lakini unajua 7.8 million.
Million.
7.8.
Badala ya kufanya 8 ama
We don't
Sasa naona
8.3.
need no, watu ni
tu acha tuende.
No.
Acha tuende.
kuelewana,
Unajua hiyo
Sasa tunataka we ngoja ngoja.
unajua it is
7.8 million.
Ngoja.
Msichana ako na tattoo 7.8
good, it is good.
Kidogo.
million.
Kidogo, it is good we discuss
Muko na mchezo.
Ndio nasema, oh my God.
Ingekuwa hata ni tattoo ya mwiko tungeelewa.
communication.
Lakini tattoo ya crocodile na simba, mnataka tulipe dowry ya 7.8 million.
No, guys. No, guys.
Eh?
Hiyo misunderstanding.
Kwanza,
Tulie, tukae
Tuelewane.
sikizeni kwanza.
chini.
Tukae chini ndio tuelewane.
Kwanza sikiza. Ay, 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 ay.
We can kila mtu ni kujiongea, mtu ni kujiongea. Si ndio tunasema?
Sasa
Yeah.
Unajua kijana wetu pia amesoma.
Yeah, let them tell us about their son.
Tashikilia hapa.
Yeah, tell us about your son. Ndio tuone ni kama yes.
Our son ni kijana amesoma.
Naam.
Alifanya nursery school, akamaliza vizuri, alipita na flying colors. Akatoka hapo akaingia primary school.
Yes.
Akapiga 844 mpaka class 8.
Yes.
Kutoka hapo akaenda high school. Alikuwa anaenda mpaka Alliance High School wakati wa games. Unaona? Juu yeye
Oh, hakusomea huko.
hizo si mmesikia hizo habari zake.
alikuwa anaenda huko mpaka Alliance.
Kila pahali ukienda huko unasikia Mutabari.
Mutabari kila mahali anajulikana.
Mutabari kila mahali anajulikana. Juu ya hiyo jina inamaanisha
Ukienda Nairobi anajulikana.
I was asking something just in case tuelewane.
amepitiza, amepitiza.
Anafanya kazi kwa airport.
Tuelewane, our daughter cannot adapt the word Mutabari because hiyo jina
Tutaichange itakuwa Mots.
Waambie hiyo point.
Tunaweza ifanyia short form. Unajua short form saa hii ni mingi sana.
Ah, msichana wetu ni mrembo sana.
Ndio tunasema unajua saa hii yeye anafanya kazi ya tour guide. Ana guide ndege venye zinatua huko kwa airport. Na hiyo ni kazi poa sana.
Okay.
Unajua kuona ndege kila siku sio rahisi.
Na pia wale wako kwa
Na
Inaonyesha pia akiwa msichana wenu ndoa yao itapepea, itaenda juu.
Hivyo hivyo watu wanamuonanga hapo hapo kwa airport.
na
Wakati ndege inashuka pia watu wako kwa ndege wanamuona. Mutabari ni the common man, mtu anajulikana kila pahali.
Anajulikana kabisa. Sasa hiyo 7.8 sisi tulikuwa tunafikiria tunaona
Sasa
Sisi hiyo 7.8 ni kubwa sana. Kwa hivyo tuagree tu tuwapatie 50,000.
50,000.
Kwa nini 50?
50,000.
Mtusimi wa bwana, wacha kurudisha hii kitu tupe.
Msirudishe, msirudishe uji.
50,000.
Kwa nini 50? Kwa nini?
Unajua?
50, 50 hata 50
Unajua?
50,000 niyo makeup peke yake anapaka.
ya hata si
Sikiza kwanza.
Najua ni msichana ambaye hii si ndoa yake ya kwanza.
school fees. Nimewatajia school fees ile nilitumia. Eh? School fees ile tulitumia kama as a family.
Au mambo ni kuongea sasa.
Na transport ya kwenda Nairobi.
No? Transport ya kwenda hata Nairobi kwa sababu alikuwa anasomea, ilikuwa inaitwa aje hii shule iko Nairobi.
Umewekea?
Kuna hii shule hapo Gala.
Kwanza.
Fair.
Tunajua the way you describe your daughter. Tunataka hata hiyo ingine tuangalie pande ingine vile anavalia.
Anavaa vizuri.
Ngoja.
Miniskirt.
Nyinyi hamkuangi pale tunamuona. Hiyo miniskirt ndio maana tunawapea hiyo 50,000, the valuable thing na ile kitu anavalia.
Hiyo pesa inafaa ikuwe fupi kama hiyo miniskirt.
Yeah, exactly.
Sasa unajua hata hapo tunafaa kwanza tuwapige fine kwa sababu mnaangalia msichana hata before hata mkuje
Yes, yeah. You are very disappointed. Yeah.
Unajua macho hayana pazia
kuongea na no,
Ah, no, no, no,
hapa.
hapana,
no.
Macho hayana pazia.
It doesn't work like that.
Na sisi kama wazee ni kazi yetu kuangalia na tunaona.
Ah, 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 ah.
Ni
sasa
Huyo kijana wetu, huyo
mambo zenye tunaona sisi wenyewe.
Kwanza juu hata nyinyi mko na kijana akitaka kuoa, si mtaenda muone kile chenye mnaletewa.
lakini hatuwezi toka 7,
Utajisabu.
kijana wetu.
tutatoka 7.8 mpaka 50. Eh?
Watu ni kuelewana.
That is very unreasonable.
Yeah, that is, yeah.
Hiyo hata itoshi ku withdraw.
Acha ikae.
Eh?
You cannot even
Hii kitu
Acha tu.
withdraw that money.
Unajua ama watupatie sister yao juu ni mrembo kuliko huyu mwenye anataka kuchukua, mwenye hana hata tattoo.
haiendi kwa mwenye hana tattoo.
Sasa si hiyo mtagoja basi amalize hata ya nini?
Hiyo nayo, oh my God, oh my God, oh my God.
Malize ya high school.
Kama you guys ampati 7.7 point million ni kitu ya kukosa.
Na sasa tukipatiana msichana kwa familia haina pesa.
Nyinyi unajua hiyo ati unauliza kama 7.8 ni kitu ya kukosa. Unajua pia nyinyi mnaitisha juu hamna.
Nani amesema hatuna?
Yes.
Mnaitisha juu hamna, si ni ukweli?
Inaweza kuwa lakini tuko na msichana.
Acha ikae.
Wewe hata ikae, wewe kae na mtu wenu bwana.
Acha ikae. Acha kaeni tu na msichana wenu. Mpaka news. Hakuna haja ya tunakosana juu ya msichana, lakini unaona mpaka
Nini?
Mkitaka hiyo, mkitaka
Sio mtaweka
7.8 million
wacha niseme hii kitu.
20,000, mtaweka 20,000 ya chakula
Kwanza,
na
umekula huko.
mkitaka hiyo
M-Pesa.
Kuna chakula mmekula?
50,
Si kule ndani mmekula?
Yes, mmekula chakula na
Si mmekunywa mpaka soda?
Msichana wenu amekuwa akikula
mumekuja na wamama
Si mmekula
kwetu kila siku.
huko ndani?
soda?
Acha ikae.
Na juice.
Hapana, yes.
We mkitaka hiyo mtuite.
Twende.
Hatuna shida.
Mtuita mkitaka hiyo pesa mtuambie.
Mtuite, mtuambie.
Na watu hii iko na kiburi sana.
Dowry ni 50,000.
Sana.
Ikipita hapo labda kama anakuja na shamba na anakuja na mabibi wengine watano.
Kaka
Unasikia vile wanaongea?
na kuja na vitu vyenye
Lugha mbaya sana.
Unasikia vile wanaongea?
hata mtaongeza muongeze, akuja nazo huku.
Lakini itakaa wapi?
Unasikia hiyo lugha? Lakini kwani Purity anakuwa na tattoo?
Anadegrade biashara.
Hebu pigia Purity kwa sababu sasa.
Let me call. Well, actually, let me look for someone.
Aya, na ukuja hapo na nini? Na hiyo kakitu.
Sawa sawa.
Tuweke hapa tu, maana yake sasa kama dawa ya hii nini? Niwaambie Kenya wakuje. Ama tumelipisha juu.